Watu wanne wanashikiliwa na polisi mkoani Morogoro kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam kwa tuhuma ya kumiliki bunduki aina ya shotgun na risasi 11 kinyume cha sheria. Akizungumza na Channel 10, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amesema wamefanikiwa kukamata watuhumiwa hao kwa msaada wa wananchi pamoja na jeshi la polisi Kinondoni, ambapo walikuwa wakiwatafuta wahusika kwa muda mrefu kutokana na kuhusika katika matukio tofauti ya uhalifu, ambapo waliokamata na maski, kompyuta aina ya laptop, television na sumu za kuulia mbwa wanapokuwa katika matukio.
Tumefanya operation moja kali, na operation maalumu hii tumeifanya na kuweza kukamata watuhumiwa wanane na silaha mbili. Silaha hizi ni pump action, hii ni nzima. Silaha hii unavyoiona na nyingine hii hapa. Lakini majambazi hao tuliowakamata wana maski. Maski hizi wanapokuja kuiba wanavaa, kwa hiyo huwezi kuwatambua mara nyingi.
Aidha, kamanda huyo amebainisha kwamba jeshi la polisi mkoani Morogoro imefanya operation maalum ikiwa ni utekelezaji wa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya na kukamata wahalifu 13 wanaojihusisha na usambazaji wa madawa hayo, ambapo walikutwa na kete 113 za cocaine sambamba na magunia matatu na boksi mbili za bangi.
Na tumekamata kama mnavyoona hapo, kuna viroba tatu vya madawa ya kulevya, boksi mbili, misokoto 109 ya bangi pamoja na madawa yadhaniwayo kuwa ni ya kulevya aina ya kokeni kete 113.